Hello, nikukaribishe kwenye usiku wa tuzo za TFF na ambapo mastaa wengi sana waling'ara, lakini kuna mastaa ambao waling'ara zaidi. Sasa basi, kama bado huja subscribe, kulike na kucomment, huu ndio wakati wako wa kusubscribe kwenye channel yako hii pendwa kabisa. Na pichani hapo unamuona Azizi Ki na tuzo yake. Sasa usiku wa tuzo za TFF ulitawaliwa na watu wengi kuhudhuria tuzo hizo, lakini watu wa mpira ndio wakiwa wametawala kwenye ukumbi huo wa Superdome Masaki. Sasa basi, tuzo ya mfungaji bora ilikwenda kwa Azizi Ki, na sio hiyo tu, Azizi amejikuta akinyakua tuzo nyingi sana, lakini tuzo kubwa kuliko zote ni kuwa MVP wa ligi ya Tanzania. Yeye ndio most valuable player wa Tanzania. Amepata tuzo hiyo yenye heshima na kupewa zawadi kubwa pia ya kwenda Dubai kwa usiku minne na yani usiku minne na michana mitano, yani siku nne. Kwa atakaa kule 4 days and I mean 4 nights and 5 days. Okay, hiyo ndio tuzo alio zawadi ya tuzo ya MVP kwa Azizi. Lakini hapo kwenye picha unaona ni jinsi gani Azizi na Hamisa wameweza kuingia ukumbi huo wa Superdome Masaki kwenda kuchukua hizo tuzo. Sambamba kabisa na Hamisa, Azizi ndio partner wa Hamisa ambaye aliingia naye kwenye usiku huo wa tuzo. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Azizi Ki na Hamisa, japo wenyewe wanasema ni marafiki wa kawaida. Lakini pia walipokwenda kuchukua zawadi hiyo ya Dubai, Hamisa alisema yeye yuko tayari kumsindikiza Azizi kwenye kuspendi hizo 4 nights and 5 days huko Dubai. Sasa basi tunaendelea, lakini ukiachana na Azizi kuingia na Hamisa, Ally Kamwe pia naye aliweza kujibu mapigo kwa kuingia na msichana ambaye bado hatujamfahamu huyu ni nani. Anaweza akawa ni ndugu yake, ni rafiki yake au vyovyote vingine ambavyo watu wengine wanadhania. Kwa hiyo Ally Kamwe naye alikuwepo kwenye usiku wa tuzo na aliweza kupokea tuzo kwa ajili ya uwakilishi, lakini pia aliweza kuwa mtu ambaye mwenye mchango mkubwa sana Yanga, na Yanga walipendelea uwepo wa Ally Kamwe pale kama afisa habari wao wa timu hiyo. Lakini pia usiku huu ulipambwa na watu wenye wadhifa na heshima nyingi sana kwenye upande wa mpira na kwenye upande wa burudani kwa ujumla. Wasanii ambao waliweza kutumbuiza kwenye usiku huu alikuwa ni Fina na wasanii wengine. Yes, Gamondi pia naye alikuwepo na yeye pia alikuwepo kwenye vinyang'anyiro vya kugombania nafasi mbalimbali kwenye kuchukua tuzo hizi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyu hapa ni Ally Kamwe akienda kunyakua tuzo ile kwa niaba ya mchezaji ambaye hakuwepo kwenye ukumbi huo wa Superdome Masaki. Sasa nikwambie tu, ukiachana na Azizi kuwa ndiye aliyetawala kwenye unyakuaji wa tuzo, amechukua tuzo ya MVP, amechukua tuzo ya kiungo bora, amechukua tuzo ya mfungaji bora, amechukua tuzo kama 5 hivi kama sijakosea. Huyu Azizi, yani huyu Azizi Matuzo, sasa inabidi tumuite hivyo, Azizi Ki Matuzo. Umekuwa msimu bora kwake. Sasa tunasubiri msimu huu hapa Azizi atakuja kutuonyesha nini, maana watu wengi wapo na hamu na shauku ya kutaka kujua. Lakini mtu mwingine pia ambaye naye amekuwa most valuable kwenye hizi tuzo na yeye amenyakua tuzo nyingi ni huyu hapa Ibrahim Bacca. Yes, Bacca amenyakua tuzo karibu ni mbili kama sio mbili tatu, na yeye pia ni mchezaji ambaye ameonekana muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga. Sio tu kwa sababu ya kunyakua tuzo, hapana, lakini watu wengi wanajua umuhimu wa Ibrahim Bacca kwenye kikosi cha Yanga, na hata pale anapokuwa amekosekana basi utaona kabisa mpira ndio unachezeka, lakini wachezaji wanaumia kukosa uwepo wake yeye hapo Ibrahim Bacca. Huyu kama beki ambaye amekuwa mtu ambaye muhimu sana kwa Yanga, lakini sio tu kama beki, anacheza nafasi nyingi ambapo akiwa uwanjani watu wanafurahia uwepo wake. Sasa basi Timu ya Yanga kwa kifupi ndio imeweza kuwa imenyakua tuzo nyingi kwenye usiku huu wa tuzo, lakini pia sisi kama sisi tunawapongeza watu wote ambao wameweza kushiriki kwenye kufanikisha zoezi zima la tuzo. Tuwapongeze wachezaji walionyakua tuzo. Clement Mzize naye alipata tuzo, Azizi Ki alipata tuzo, Ibrahim Bacca alipata tuzo, na wachezaji wengi sana wa timu zingine zote na wenyewe waliopata tuzo tunawashukuru na tunawapongeza sana sana sana. Sasa nakusisitiza uangalie video mpaka mwisho, na kama bado huja subscribe naomba usubscribe, ulike na ucomment, kwa sababu wewe ndio mwamba kwenye channel hii hapa. Bila wewe sisi hatuwezi. Basi tunaaga kwa kusema MVP wa football ya Tanzania ni huyu hapa Azizi Ki Stefano, ambapo yeye au muite kwa AKA Azizi Matuzo, ambapo ameweza kung'ara sana usiku huo wa tuzo. Aliweza kunyakua tuzo nyingi sana.